Halo. Ndugu yangu sasa umeniweka juani muda mrefu. Hiyo foleni gani? Kuna foleni vipi? Sikuelewi, nigeuke nyuma wapi?
Huku.
Wapi?
Angalia huko.
Sasa mbona sisikii hata Mungu?
Pisha nisikugonge. Au nipaki wapi?
Sasa upaki wapi nini? Mbona sikuelewi gari ilikuwa?
Bwana, hebu acha kuzungusha bwana, mbona Uswahili sana, nipaki wapi?
Ndugu yangu nimekwambiaje, mimi nilikuletea gari. Hebu niangalie vizuri. Sawa? Mimi ni yule nilokuletea gari utengeneze.
Ona zania sikukumbuki.
Mimi najua umenisahau kwa sababu tunawasiliana kwamba ulete gari, naona unakuja mwenyewe.
Gari yako T783 EGR Subaru. Si ulikuwa umepigwa pale? Kuna gari mle. Gari bovu kila kitu. Nimeuza kila kitu kukusaidia. Hapa kizima tu tairi.
Nimekuletea uuze utengeneze.
Gari bovu ndugu yangu, lile hata lingekuharibikia. Kwa nikasema kukusaidia tusikupigie simu mambo ya kitoto. Nikasema acha niuze.
Sasa utoto ni uliofanya. Yaani kwa nini usiwasiliane na mwenye gari kwamba bwana kuna kifaa 1 2 3 nataka kuuza? Haya, kwa mfano wewe unajua vifaa shilingi.
Sio kifaa, vifaa. Kauli kwanza rekebisha hapo kauli, vifaa.
Ndio nakuuliza umeliuza shilingi ngapi gari mpaka ubakize tairi?
Nimesukuma kwa watu wa maskrepa ndio maana imebakia hii hapa. Nitakutumia muamala. Jana kuja nani? Nitajie namba. Namba ni ile ile, niweke hiyo nani hiyo 20,000.
Namba ni ile ile.
Niweke hiyo 20,000.
Shilingi ngapi?
Nani? 20.
Hivi ndugu yangu una matatizo?
Unatumia mtandao gani nikuwekee bwana?
Nakuuliza kwanza una matatizo, hiyo vifaa umuuzie nani? Gari zima uuze kwa shilingi 20,000 au umejiuzia wewe?
Umesikia lile gari ni bovu. Zunguka. Waulize hata watu huu mtaa wananiamini.
Sasa mimi nimekwambia tengeneza na sio gari lote, nimekwambia tengeneza mguu wa kushoto.
Ndio kwambiaje sasa ule mguu wa kushoto kumbe ndio ulikuwa mzima, ndio huu hapa mguu wenyewe huu hapa.
Sasa sehemu ambayo unatakiwa
Tuseme ni mguu wa kutoka kwa lugha nyepesi huu hapa. Yaani zima ilikuwa tairi. Hivi Subaru inatengenezwa na kampuni gani?
ndugu yangu jamani, hebu ngoja ngoja ngoja, hebu twende sawa.
Sawa.
Mimi si nilikuwa nakuja vizuri kwenye ofisi hapo. Nimekuja vizuri kabisa, wewe ndo umenitoa mkuku mkuku, umeniita kwamba njoo njoo.
Hawa noko hao. Sawa. Hawa noko. Ndio maana nakwambia njoo.
Mimi nimepewa maelekezo kwamba fika VN Subaru. Sawa?
Ehe.
Ukifika ofisini pale kila kitu kinakuwa kiko sawa.
Ni kweli.
Nimefika ofisini unaniita unaniambia njoo.
Nikakuvuta. Sawa. Nakwambia ofisi zenu ziko wapi? Ziko kule chini. Kama uamini, twende ukatembelee nani workshop yetu.
Sasa workshop gani nitembelee mimi? Nataka gari, nataka workshop.
Nakwambiaje? Okay, nimesema mimi hasara, hela usinipe hata udalali na kurudishia hela yako yote.
Kaka kaleta gari nipeleke hapa VN. Kaniletee gari yangu nipeleke VN. Wewe waambie watu naomba vile vifaa virudishe kama vilivyo.
Nimeliuza.
Sawa? Naomba ulete, nilete hapa ofisini.
Sio mpaka mganga tu, ukiendacho hata kwa fundi au kwa mtu wa scraper akirudi.
Ah, basi na wewe twende, utaenda jela usirudi. Kama issue ni kwenda na kuto kurudi.
Usiongee kwa sauti. Acha kuweza gaza, yani sio kaki ngoja.
Kwa hiyo unaleta gari au ulete?
Kaja namba hiyo.
Namba ya unaweka shilingi ngapi?
Okay. Okay, acha nipate hapa, chukua 30.
Kaka naomba gari. Kaka naomba gari.
Kwa noko usiongee kwa sauti.
Hebu njoo kwa VN hapa, njoo.
Tupatane huyu.
Bwana VN, huyu mfanyakazi wenu huyu?
Hapana.
Sasa unakufa.
Hii imeenda. Wale wasimu wetu wa kibiashara.
Bangi! Hii ni maajabu.